Polisi mjini Kajiado wamehimizwa kuongeza juhudi za kukabiliana na ongezeko la visa vya wizi wa vipuri vya magari ambavyo vinaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Wakazi wakilalamikia kisa cha hivi punde ambapo gari moja liling'olewa taa pamoja na vipuri vingine usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Saina viungani mwa mji wa Kajiado. Wakazi wanasema katika chini ya muda wa mwezi mmoja kumekuwa na zaidi ya visa vitano vya wizi wa aina hii. Wanadai kuwa juhudi zao za kutafuta usaidizi kutoka kwa polisi zimekosa kuzaa matunda, kwani hadi sasa hakuna mshukiwa ambaye amekamatwa.
Nimeamka nikasikia mgurumo ya milango, gari imebangiwa. Kuangalia kwa CCTV ndio nikaona ni wanaume wawili. So time yenye nimetoka ndio wakatoroka na mimi nikakuja kuangalia gari. Kisha nikapata wamefungua milango, wameibia mataa zote na hiyo grill ya mbele.
Hii si scenario ya kwanza, hii area imekuwa ni hivyo. Kila saa unasikia wamekuja, wanaingia, wanaingia kwa compound, wanaenda, wanatoa, wana manage. Every time they are managing kuchukua gari na kuimaliza. So I think tunasikia sasa hakuna security kabisa kabisa katika hii area.
Sasa ile kitu inatuchagaza kila wakati, hakuna ripoti tunapewa. Gari inakuja inadastiwa, lakini tunagojea ripoti tuone at least tumepata mwizi mmoja ama wawili, lakini hatujawahi fanikiwa.
Na kama sisi wenye pengine tunamiliki magari tumekubaliana kauli moja, gari zetu zote tutakuwa tunachukua tunapeleka polisi, zinalala huko kwa sababu ameshindwa kutulinda zikuwa kwetu nyumbani. Na pia tunataka sasa kuaddress, sio hata OCS ama nini, issue yetu sasa tunaiaddress kwa CS Professor Kindiki, tusaidie kama sisi wenyeji wa Saina. Insecurity imekuwa too much.